Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nimebahatika kumpata Sheikh Muhammad Bahero, labda atuelezee yanayohusiana na hii event hapa Bombolulu. Sheikh Said, karibu.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu nimekutana naye Abdallah.
Naam.
Abdallah kabla ya kunifanyia interview hii ni kijana ambaye kwamba tumesoma naye, labda nilikuwa mbele yake kidogo, yeye akawa nyuma yangu, lakini alikuwa na bidii zaidi yangu, na Allah mbariki na azidi kutuweka kuwa pamoja.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, event hii ni event inaandaliwa na taasisi ya Together We Can.
Naam.
Mimi kama chairman wa taasisi ya Together We Can tumetiania kila mwisho wa mwaka tutafanya event. Alhamdulillah, mimi kwanza nashukuru Mungu katika organization yetu, labda kuna watu wamenizidi umri, lakini kidogo hawapiti 35. Tuko vijana wadogo sana, lakini tunataka tuoneshe jamii kwamba vijana wakiamua kutengeza waweza tengeza, na wakiamua kuharibu waweza haribu, na vijana ndio mgongo wa jamii, na yote ni taufiki ya Allah. Lakini sisi tukiwa tuna malengo na tukiwa tuna mpangilio na tukiwa tuna bidii, tunafanya tunachoweza, na mwisho Allah anatulia taufiki kwa ikhlasi yetu na bidii yetu na malengo yetu.
Ni mashekh gani ambao wamesimama na nyinyi toka kuanza kwa hii organization mpaka sasa hivi?
Alhamdulillah, ni mashaka wingi wako na sisi, na sisi tunajali ushirikiano wa mtu yoyote, si kwa hela tu, kwa kiwiliwili chake, kwa akili yake, kwa mawazo yake, kwa fikra yake, na kupitia mapenzi yao na kusafika kwa moyo wao kwetu, pamoja na kuwa wengi hawako na sisi, lakini wamekuwa ni sababu ya jamii kuweza kushirikiana na sisi na kutunga mkono na mambo yetu yakaenda wepesi.
Naam. Naam.
Kimfano, ilikuwa tumetangazia tamasha la Tunu ya Kheri ya pili tarehe 29 peke yake, lakini kabla ya wiki 3 ama mwezi mmoja ilikuwa tujajua ni nani atakuwa guest of honor, tukampata Dr.
Naam.
Zakir Naik, msomi ulimwengu mzima.
Naam.
Mimi sijawahi kuota wala sijawahi kuwaza kama kuna siku nitamuhost Dr.
Naam.
Zakir Naik, lakini kile alichokipanga Mungu ndio kinakuwa, na yule unamdharia hawezi, ndio Allah anakuja kumfanya awe ni maajabu katika jamii. Kikubwa Allah turuzukie ikhlas na tuamini anachotupangia Mungu ni bora kuliko kile tunachojipangia wenyewe.
Shukran Sheikh Mahero.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira.